Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Tunda, lakini vile vile tuko hapa na Juma Lokole bwana.
Okay. Sawa sawa.
Bwana, naona Juma Lokole ame post hapa video ambayo inamuonesha Tunda akiwa na jamaa mwingine na watu wameweza kutiririka maoni mengi sana.
Sawa. Sawa sawa.
Kila mmoja anajaribu kusema lake. Na hii hapa hivi ni kwa sababu Tunda juzi kati hapa bwana aliweza kuzungumza kwamba ameachana na Whozu na sasa hivi yuko anafanya mambo yake, lakini tu sio kwa kuachana na Whozu, ameshapata mwanaume mwingine.
Okay. Sawa. Kwa hiyo mnaongeaongea kuhusiana na Tunda, sina Tunda yupo na Whozu, mnamharibia, mnasababisha mpenzi wake anakuwa anajisikia vibaya.
Anajisikia vibaya. Watu wakasema haya mambo vipi tena jamani?
Hatari sana.
Sasa ameenda mbali zaidi, ni kwamba leo ameweza kumuonesha live huyo mpenzi wake.
Okay.
Jamaa aliona sijui shombe shombe kama zungu fulani, Whozu mbongo hana sura.
Kama zungu hivi. Maisha ni hatari sana. Wapi na wapi? Sura ya watu wa Arusha huko, wapi na wapi?
Hana sura.
Eti kisa ndugu yake na Frank Knows. No, no. Kwa mara ndugu yake na Fred Vunjabei.
Haiwezekani.
Haiwezekani, hapana. Sisi tunacheza na ngozi nyeupe tu. Msemo wa Juma Lokole akwambia hatutaki ngozi chafu. Baada ya Diamond kupostika video fulani akiwa na mtoto wa kizungu. Hatutaki ngozi chafu Juma Lokole. Watu weusi ni ngozi chafu.
Baadaye kumbe video vixen.
Kumbe video ya jamani, hawa watu wa Wasafi na Juma Lokole ni mtu ambaye anakurupuka naye hajui chochote. Yaani kumjua Diamond ni kazi. Yaani kumfahamu Diamond kwamba hii kitu ni cha kwake, ni OG au ni cha uongo, watu wenyewe Wasafi tu wanashindwa kuelewa.
Sasa hapa bwana, tuangalie hiyo video sasa hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole akaja akasema jamani, amerudi kazini. Kazini wapi sasa? Anasema si alisema akizaa atatulia. Vipi sasa?
Imekuwaje? Kama
Alisema kwamba si alisema akizaa atatulia.
imekuwaje tena? Na watu wanasema kwamba yaani huyu anajifanya fanya anarukaruka, akishazalishwa tu huyu atatulia, akitamkaa.
Imekuwaje?
Kumbe mtu ndo kwamba kisha ile mimba, ule muda kuwa na mimba ndo anakuwa anatamani ziende haraka. Kwamba nikisha nani tu, nikishajifungua nikakaza fresh kakaa poa, narudi barabarani tena. Kuna mdada wa hivyo kwamba yani alizaa kawaida.
Huyu alizaa kawaida au operation?
Alizaa kawaida. Kwa hiyo mtoto amerudi tena rodi.
Nasikia mdada kuzaa kawaida ni ujasiri.
Yani lakini sasa
Mastaa wengi warembo rembo nini nini.
jamani. Alafu unakuta wale wazazi, kwa sababu unajua hata kama ni star, ukienda kuzalia kwenye hospitali ya serikali utatukanwa tu vile vile na mabanzi unazokala. Kwa unachokifanyaga hao wanaenda kwenye hospitali za private wanatoa pesa.
Ambao wanabembelezwa.
Jamani, tulia Tunda, sukuma tu.
Sukuma.
Ah, siwezi. Kwa hiyo
Ile hospitali.
wazee unapiga makofi.
Pumbavu.
Tulikuwa lazima tulikuwepo sisi. Kipindi tunafanya mambo yenu tulikuwepo sisi. Msukuma huko wewe. Acha pumbavu wewe. Tukupiga makofi mimi. Lazima ndio dokta. Napigwa kabisa.
Hatari.
Hata mimi nikiwa dokta lazima niwafanyie hivyo. Sukuma. Kwa mkali kwa sababu pale anaokoa uhai wa mama na mtoto. Ukiacha lele mama, mtoto ameshatoka, ametoa kichwa afu unashindwa kusukuma, mwisho wa siku mtoto
Mtoto anapata effect
kwa hiyo maana yake unatakiwa uwe mkali. Unasema tu madokta ni wakali, wanaokoa maisha yako na maisha ya mtoto pia.
kweli. Huyu hapa sana akasema kwamba kunguru afugiki.
Hata siku moja.
Pigo barabara. Kunguru hawezi.
Aishazoea kuruka majoka. Kwa hiyo ukimweka tu ndani, sasa mimi huyu ni kama kuku nyumbani.
Na nani huyu anasema kunguru hata ukifuga nyumbani hatoka.
Na nili Otile Brown. Ile na Otile nani ile wanakurupuka.
Sio hiyo.
Nani huyo? Wimbo au umechanganya wewe?
Ni ya Otile Brown ya huo wimbo ni ya Otile Brown. Sio kale kadada kanasema kunguru hata ukibweka nyumbani hatoka.
Na Jolie sijika. Kwa maana yake ni mzee wa kuruka tu yani.
Kweli.
Kwa huyu hapa mdada pia licha kuwa amebeba.
Hivi hata kwenye wale wa Kristo maandiko matakatifu kwenye Biblia pale wanasema Nuhu baada ya zile siku 40 za gharika kuwa limeisha, wanakuambia nchi yote ilikuwa imejawa na maji.
Okay. Maji.
Sasa yakaanza kukauka mdogo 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 mdogo, siku 150 wakakaa Akaiachilia kunguru.
Kaangalie vipi huko. Alikuwa anamtuma mara kwa mara.
Kwamba bwana tunaweza tukatoka, kunguru ikaenda mazima.
Mara ya kwanza aliendaga akamtuma, akasema hali bado hajakaa shwari.
Hiyo ni njiwa.
Ilikuwa ni njiwa.
Lakini kunguru yeye alipofunguliwa mazima.
Alipomwambia katuchekia hali ya hewa. Akaenda mazima akamwambia
Lakini njiwa alipofika, alipotoka akarudi akasema bwana huko bado mambo hamna.
hapa bado hapajakaa sawa. Sawa sawa.
Akaondoka akasema tena hamna. Wakaongeza tena siku zingine. Alipotoka akarudi na kajani kwamba mambo yameshakuwa shwari.
Shaka poa.
Alipotoka tena akaenda mazima.
Akasema sasa mambo hafugiki.
Kwa maana kunguru hafugiki. Kunguru mara yake aliachiliwa mara moja tu akapaa mazima na maji yale yale sijui alienda wapi.
Ni paka yani mimi hali ikoje, bah, mimi mama mtajua ta survive. Alikuwa ameshaona pa kutua ka tujani hivi, ni kwa sababu yale maji mimea yote ilifunikwa, yani hakuna cha nini nini.
Yaani kunguru yule sijui alitoa wapi.
Ya, alijua anakoenda. Hafugiki ndo wao uzao wa kunguru. Uzao wa kunguru.
Sasa ndio hapa sasa kwamba kunguru hafugiki.
Ni wale watu ambao hafugiki. Ni wale watu wa kutembea tembea yani. Hatari sana.
Sasa kwamba wanaovuta hao madude, yani jamani ni kujitafutia kansa tu. Alafu mtoto bado ni mdogo. Huu uzazi wa siku hizi bwana, tunakosea sana watoto wetu. Huyu hapa anasema kwamba yani watoto wanaozaliwa na aina hii ya wamama wanakosa huduma muhimu sana. Ni kweli.
Kweli kabisa. Kwa sababu ukiangalia mtoto bado mdogo sana.
Malezi ambayo tulipewa sisi na mama zetu huwezi kulinganisha na mama zetu.
Tofauti na hawa. Yaani kwa sababu kwa mfano mtoto wa Tunda bado ni mdogo sana sasa hivi. Bado mdogo. Alafu yuko sasa hivi maana yake kamwacha nyumbani. Hawezi kwenda kwenye mashisha hapo, yupo ni na mtoto. Kwa sababu mwanaume sasa unaona ni kazi.
Acha.
Mtoto mdogo kwa sababu
Unakuta Whozu ndo ameachiwa.
sasa unajua ni shida sana. Unajua unaweza kumpeka polisi mimi nikamfunga. Yaani nikamwambia mfungeni basi kwa sababu kama anatelekeza mtoto. Unajua mtoto bado kadogo kale, hata kama hata basi kaenda nako kwenye ni kazi kweli yani wanawake.
Sana. Kazi sana. Yasa kwamba kabisa, yani hawa watu wanapenda sana sifa. Yani wanataka kila muda wawe mitandaoni mwa watu, wawe midomoni mwa watu. Yani sijui wapoje, wajinga sana hawa.
Mastaa kweli.
Wamama sasa hivi.
Wanawake ni kazi sana.
Kwa sasa kwamba akizaa atatulia, mambo ndo hayo sasa.
Ndio haya mtu wa kuruka viwanja. Amepata mtoto sasa hivi kashasema afadhali sasa hivi. Naweza nikaanza tena kwenda club wapi.
Ngasa kwamba jamani, mbona kazi ipo?
Mambo ni moto.
Kazi ipo sana. Sasa kwamba mtoto ananyonyesha kweli hapo. Kwa sasa kwamba naombeni kufahamu faida ya kuvuta shisha au huwa kuna utamu gani jamani? Huyu hapa anasema kwamba ina raha yake. Yaani unajisikia mwili, ubongo vinachangamka. Alafu sielewi nikielezee vipi. Anasema lakini ina madhara makubwa sana kwa moyo na mapafu.
Kumbe ni kama sigara tu yani.
Kwa sababu kwamba ina madhara, kwamba kama ina madhara Waarabu wangekuwa wameshakufa kama wote. Maana sidhani kama kuna nyumba ya Mwarabu haina shisha, na kama zipo ni chache sana. Wenye nazo hawawezi kumaliza wiki hawajavuta. Hata kama hata mimi siwezi kumaliza wiki bila kuvuta shisha.